Haleluya! Sio kila eneo ni sahihi la wewe kuishi au kukaa.
Amen.
Na sio kila eneo ni eneo lako wewe ambalo Mungu amekukusudia uwepo. Ndio maana wewe ulifata mkumbo kwa sababu jirani yako amefungua frame Kariakoo, amefungua frame Masika, na wewe ukaenda kufungua pale. Mwenzako alifanikiwa, wewe ukabakia duka lako limechacha.
Amen.
Wewe lokesheni yako inawezekana isiwe Masika ikawa Mzumbe.
Amen.
Mwambie jirani, unaijua pointi ya baraka yako.
Pointi ya baraka yako.
Pigi Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Hata ukiwa unaandika ili sentensi ziende vizuri, lazima mwishoni kuwe na nini? Na nukta. Umeelewa vizuri? Sasa we nukta yako ni ipi? Sehemu ya pumziko lako ni lipi? Leo ndio Mungu anaenda kukupeleka hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ndio Mungu anaenda kukupeleka hapo. Na wengine wenu baada ya leo mtaota ndoto mfanye biashara wapi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Wengine mtasikia maelekezo hapa hapa.
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
E Bwana, ninaomba unipeleke kwenye baraka zangu.
E Bwana, ninaomba unipeleke Kwenye baraka zangu.
Kumbuka somo ni madhabahu.
Amen.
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 Endelea mbele. Ndiyo, rakatole mahades. Aha.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Mungu anaendelea kumwahidi Abraham, uzao wako utakuwa kama mavumbi ya ardhi. Ndiyo.
Nawe utaenea upande wa magharibi
Nawe utaenea upande wa magharibi Umeona, hizo ni location Mungu anazitaja.
na mashariki.
Jambo la kwanza, hapa ndiyo nilipokukupa wewe ujenge, ukae na watu wako. Haleluya. Unaweza ukanunua ardhi ukashangaa, mbona simalizi nyumba? Mbona kila ninapopata hela nashindwa kujenga? Kumbe hiyo ardhi ndani kumechimbiwa mapembe. Lakini kwa sababu huoni na kwa sababu hauombi, Mungu anashindwa cha kukusaidia.